Ya uwepo wako. Tuhudumie e Bwana, tuhudumie e Bwana, tuhudumie e Bwana, tuhudumie e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti uli hai. Asante kwa ajili ya ukuu wako na kwa ajili ya nguvu zako e Bwana. Mkono wako unapita kila aina ya mikono ya adui zetu na watesi wetu. Mungu, andaa meza e Mungu huu mbele ya watesi wetu e Bwana, katika jina la Yesu. Lakini e Mungu, mkono wako Bwana unakuwa pamoja nasi katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Damu yako itufunike, damu yako itutakase, damu yako itulinde, damu yako itupiganie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwepo wako e Bwana uwe pamoja nasi siku ya leo katika jina la Yesu. Nasihi malaika zako wa ibada ya siku ya leo na waje mahali hapa wawe pamoja nasi katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Fungua kitabu cha Mwanzo, fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 50 ule mstari wa 14 mpaka 18. Mahali hapo Biblia inasema Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye. Baada ya kumzika babaye, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyomtendea. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Mungu ametupa siku ya leo kwenye kitabu cha Mwanzo 50 kuanzia ule mstari wa 14 mpaka wa 18. Biblia inasema Yusufu akarudi, maana walienda kumzika babake. Walirudi mpaka kule Kanaani wakamzika mzee Yakobo. Na walipomzika mzee Yakobo, wakarudi kutoka kumzika mzee Yakobo. Waliporudi, ndugu zake na Yusufu wakamfuata Yusufu, wakasema, Yusufu, tumekuja kwako, tunakuomba. Baba yetu alisema kabla hajafa, utuachilie sisi watumwa wako kosa letu ambalo tulikutenda na ile dhambi yetu ambayo tulikufanyia. Tunaomba utuachilie, utusamehe. Alisema haya baba yetu, situlipe mabaya kwa lile kosa letu. Lakini ukiangalia kitu hiki, si kwamba yule mzee alisema, ila wao walipojaribu kufikiri ya kwamba Yusufu inawezekana hakuwalipa mabaya. Na kumbuka Yusufu ni kiongozi wa serikali, ni waziri mkuu katika nchi ya Misri, na wao ni raia wa kawaida katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ule mstari wa 18 anasema ndugu zake wakaenda tena wakamwangukia miguuni, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Tu ule mstari wa 18 unaosema ndugu wakaenda tena, walituma mtu. Awamu hii wakaamua kwenda wao tena, wakamwangukia miguuni mwake, wakasema, tazama sisi ni watumwa wako. Wanalia, wanaomba Yusufu asiwalipe mabaya juu ya mabaya waliokuwa wamemfanyia. Biblia inaeleza kabisa ya kwamba kutoka Yusufu miaka, alikuwa na miaka 17 anaota ndoto. Kwa hiyo tunakadiria kwamba hakufika 20 akawa ameenda wapi? Kule utumwani Misri. Kutoka kwa Potifa gerezani mpaka kuketi kwa Farao. Anasimama mbele ya Farao Yusufu ni mtu mwenye miaka 30. Kwa inakadiriwa Yusufu ni zaidi ya miaka inaweza kawa 10 na kitu ameishi utumwani kwa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii miaka ambayo Yusufu anaishi utumwani kwa mateso, Ndugu zake na Yusufu hawakuwahi kupata amani, pamoja na kwamba walimuuza Yusufu. Sikiliza mtu wa Mungu, ubaya unaumiza si tu aliyetendewa, hata wewe uliyemfanyia ubaya, hata kama ni miaka mingi, lakini ukiukumbuka ubaya unaweza ukawa unakuumiza. Naomba nirudie tena. Ubaya huwa una tabia ya kumuumiza hata mtu aliyefanya nini? Aliyefanya ubaya. Kama kuna mwanaume ndani ya ndoa na akamfanyia ubaya mke wake, au mwanamke akamfanyia ubaya mume wake, si kwamba ule ubaya huwa haumrudii, ule ubaya una tabia ya kumkumbusha huyu umemfanyia jana ubaya. Pamoja na kwamba moyo wako sio wa toba, ila ubaya una tabia ya kukukumbusha kwamba ndugu yangu, kumbuka huyu bwana ulimfanyia nini ubaya. Tu hawa inadhihirisha kabisa wameenda kwenye nchi ya Misri, lakini bado mioyoni mwao wanaumia kitendo walichokuwa wamemfanyia nani? Yusufu. Manake alisikia na alisema tuone leo bwana wa ndoto nini kitatokea, akamtupa kwenye shimo. Yusufu anashuhudia anatupa kwenye shimo na ndugu zake wa baba mmoja. Katika Kristo kanisa lina baba mmoja. Ndugu zake wamemfanyia mabaya Yusufu, wanakuja Waishmaeli wanamtoa kwenye shimo, wanaamua kumuuza. Mmoja anasema si vema tumuue ndugu yetu, ni damu yetu, bora tumuuze. Wakamuuza kwa Waishmaeli. Waishmaeli wakaenda wakamuuza kwa Potifa. Potifa akamfanya kuwa kijakazi, houseboy pale nyumbani. Lakini najua wale ndugu zake kule nyumbani hawakupata amani miaka yote. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, niondolee ubaya ili niwe na amani. Hawezi kuwa na amani unapomfanyia, iwe mume wako, iwe ndugu yako wa damu mliyezaliwa tumbo moja, au ndugu yako yoyote, au mliyezaliwa katika Kristo, katika vifungo vya Yesu, au katika kifo cha Kristo msalabani, huwezi kupata amani siku zote. Kwa nini nasema hawa ndugu hawakupata amani? Kumbuka Yusufu ameishi utumwani zaidi ya miaka 10. Wameenda wao, mzee Yakobo mpaka anakufa alikuwa ameishi Misri miaka 17. Jumlisha na Yusufu inakaribia kwa miaka 30. Lakini baba anapokufa wanakumbuka kama huyu bwana akilipiza malipizi. Kama wangelikuwa wamesahau jambo hili lisingeandikwa kwenye Biblia. Walikuwa na maumivu, wanawaza huyu jamaa pamoja babao alikuwepo, hawakwenda kuomba toba babao akiwa hai. Baba wao amekufa. Sikiliza, kinga yao ilikuwa ni baba wao. Baba alipokufa wanajua mama wao alikufa, baba amekufa, nini kitatokea? Nini kitatokea hapa? Kwa kweli kuna mabaya Yusufu anaweza katulipa mabaya tuliyomfanyia. Tulikusudia mabaya, huyu bwana anaweza katuangamiza sisi na watoto wetu. Wanaenda wanaanguka mbele ya Yusufu kifudifudi, wasema Yusufu, tuachilie watumwa wako dhambi yetu, baba yetu alisema. No, sio baba alisema. Wanaogopa Yusufu asije akawarudishia mabaya. Kwa nini? Mabaya yana tabia ya kumuumiza hata yule aliyefanya, si tu yule aliyefanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni miaka zaidi ya 20 lakini bado mabaya yanawatesa. Sikiliza, ni kweli inawezekana ilikuwa njia na Mungu, lakini Mungu angeweza kufanya njia nyingine, sio lazima ingelikuwa wao. Kwa hiyo yale mabaya miaka yote yalikuwa yanafanya nini? Yanawasumbua. Usipende kuwatendea wengine ubaya, kwa sababu utakapomaliza kuwatendea ubaya utarudi kukuumiza wewe, na inawezekana ukakosa namna ya msaada ya kuliondoa hilo jambo kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 13 inasema, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Huyu na huyu wanakulana, wanasemana na hawasalimiani. Kwa Kwa nini kuna namna ya kurudishana mabaya kwa mabaya? Wale watu wanaenda kwa Yusufu wanaomba awaachilie kosa lao. Kwa nini kosa linawaumiza? Wana miaka zaidi ya 20, kosa bado linapiga kelele kwenye mioyo yao. Jifunze kutenda mema, usijifunze kutenda mabaya. Lakini chanzo cha lile tatizo ilikuwa ni ndoto za nani? Za Yusufu. Lakini Biblia tuliposoma inasema usilipize nini? Mabaya, rudisha mema wewe ukifanyiwa nini? Mabaya. Na Yusufu hakuwalipa ubaya ndugu zake, aliwaachilia kosa lao ambao walifanya. Anajua inawezekana wao ni wanadamu. Tena akasema inawezekana ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema. Hata kama baba angekuwa hajasema, bado mimi nimewaachilia ninyi kosa lenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna tunahitaji kuachilia. Mpendwa, naomba uachilie moyo wako. Haijalishi mume wako amuongei. Wewe hujaona wapendwa waongei? Wewe hujaona wanandoa wamenuniana? Mimi nakwambia siku parapanda ikipigwa hizo ndoa mbinguni hamwendi. Mimi nawaambia. Ili ujue mwanamke mpumbavu lazima parapanda ipigwe, ndio atajulikana mpumbavu na mwenye akili, mwenye mafuta na asiyekuwa na mafuta. Haijapigwa parapanda, wote tuna akili. Kabla bwana harusi hajaja, wanawali wote 10 walikuwa na nini? Na akili. Kumpata mpumbavu ni pindi tu giza lilipokuwa usiku na bwana harusi hakuja mchana, akaja usiku, ndio ikajulikana, okay, huyu kumbe alikuwa mpumbavu na huyu alikuwa na akili. Wale wote manake kama walikuwa na mafuta, manake wote waliokoka, manake watu walijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini mmoja nguvu za Roho Mtakatifu ziliisha, mwingine mafuta Roho Mtakatifu alikuwa nayo. Lakini wanapotembea wote, Bwana asifiwe, haleluya, mtumishi, wanapiga pambio na luka. Lakini ilipopigwa parapanda itajulikana nani mpumbavu, nani alikuwa na akili. Natamani tuachilie kosa la ndugu zetu waliotukosea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu tunavisoma kwenye Biblia tunaona kama wale jamaa walikuwa wapumbavu sana. Ni hivi kama sisi tulivyo. Kuna vitu vilimaliza nguvu za Mungu ndani yao. Nguvu za Mungu haziishi hivi hivi. Kuna vitu vinavyomaliza nguvu za Mungu ndani yetu. Ni pamoja na masengenyo, pamoja na kiburi, pamoja na kukaa na visasi ndani. Sikiliza, huwezi kuwa na ghadhabu ndani ukasimama mbele za Mungu na ukaenda vizuri na Mungu. Kuna kitu kitakuwa kinakusumbua. Nikupe mfano, mtu wa Mungu. Ni nani hapa amewahi kosana na mume wake? Ni nani hapa amewahi mtukana mtu? Ni nani amewahi iba hela ya mtu? Ni nani amewahi fanya kosa lolote alafu alipogeuka mbele za Mungu, Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, ambaye kosa lake halikusimama mbele yake ni nani? Jambo lolote unapokuwa umekosea, unaposema Baba Mungu, nimesogea mbele zako, hela ulizoiba za mume wako zinakuja mbele yako, uliiba hizi. Matukano mliokosana jana usiku, usiwe baba una akili, yanakuja haya, una akili baba, sijui kitu ulichofanya kinakuja hiki hapa. Unajibaraguza pale kwenye maombi ya uongo na ukweli. Taa haina mafuta. Ni sawa na mtu anaenda kwenye kibanda cha mkaa kununua mafuta. Unaingia kwenye kibanda cha mkaa, unajifanya umetoka na kidumu na mafuta, umetoka bila mafuta. Mama kanunue mafuta, nenda kaombe toba. Hakuna mafuta ya taa kwenye kibanda cha mkaa. Kibanda cha mkaa wanauza mkaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini nataka niseme, achilia kosa la ndugu zako. Waachilie ndugu zako kosa lao. Achilia ile huzuni iliyoko ndani ya hao watu wanalia. Kosa lao limewatesa zaidi ya miaka 20, bado wanalo ndani. Inawezekana wewe kosa lako au kosa la ndugu yako linakutesa zaidi ya miaka 20. Inawezekana kuna ubaya uliufanya na ule ubaya bado unakuumiza. Unajaribu kujibaraguza lakini ule ubaya bado unakuumiza. Unajaribu kuzunguka lakini bado ule ubaya unakuumiza. Unajaribu kukuepesha macho lakini bado ubaya unakuumiza. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, Naomba unirehemu, niondolee ubaya. Ukiona uondoke, basi nenda kwa jirani yako kamwambie, naomba unirehemu, uniondolee ubaya. Kuna mahali nilikukosea, kuna mahali nilifanya. Kwa nini ubaya unaumiza? Ubaya ni mzigo, ubaya ni mateso, ubaya ni beri bebe gunia, lakini sio ubaya. Mwambie Mungu, niondolee huu mzigo kwenye moyo wangu. Katubu, nenda katubu ili upate amani. Bwana Yesu asifiwe. Nenda katubu ili upate amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuachilia, mtu wa Mungu. Haleluya. Natamani mwambie Mungu akupe amani. Najua kuna watu tumeumizwa kwa sababu tumerudishiwa mabaya, lakini wengine tumefanyiwa mabaya mpaka tunatamani kujilipizia mabaya. Mwambie Mungu, naomba unisaidie, nipe amani, kwa sababu hicho ulichonacho ndani yako kitakupa taabu ya kuishi, kitakupa mateso, kitakupa maumivu. Haijalishi kuna watu uliwafanyia wabaya, mwambie Mungu akurehemu. Haijalishi wamekufanyia wewe ubaya, mwambie Mungu warehemu, na mimi naomba nirehemu, ubaki na amani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Yesu akamwambia yule mwanafunzi wake aliyemsaliti, akamwambia, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Lakini mwanafunzi wake hakujali. Yesu akakamatwa. Baada ya Yesu kuhukumiwa, Biblia inasema yule bwana ubaya aliyoufanya kwa kumbusu, alitumia tendo la upendo kwa kumuua. Si kama mnaelewa? Kwa hiyo kile kitu kilikuwa ni hatari sana. Heri angetumia tendo la kumuua kwa kumuua kuliko kutumia tendo la upendo kwa kumuua. Hujanielewa? Naomba nirekebishe. Unajisikiaje mama, rafiki yako kabisa kipenzi, ambaye ana siri zako kabisa, alafu akakufanyia ubaya? Lazima utajisikia vibaya, si ndio? Ni heri akufanyie mtu usiyempenda kuliko rafiki yako uliyempenda. Tunaenda pamoja kanisa? Watu wengi huwa anakufa, wengine anajinyongaga kwa ajili ya mahusiano kwa sababu alimpenda sana. Kwa kilichomuumiza sio mahusiano, kilichomuumiza kiwango cha upendo alichokuwa amemweka yule mtu ndani ya moyo wake. Si kama mnanielewa, mtu wa Mungu? Sasa Yesu kama aliwaacha maelfu ya watu akamteua Yuda Iskarioti kuwa mwanafunzi wake, alafu kibaya zaidi akamsaliti kwa kumfanya nini? Kwa kumbusu. Alafu alipohukumiwa Yesu, ubaya una tabia ya kurudi, na yule aliyefanya ubaya atapokea maumivu makali kuliko yule aliyemfanyia ubaya. Mtu akimuua mtu, mtu akitengeneza fitina kazini, mwenzako akafukuzwa, sikiliza, si kwamba atapata amani milele. Kuna siku atakuja kusikia maumivu makali kuliko ile fitina aliyokuwa ameitengeneza, mwenzako akafukuzwa nini? Kazi. Yesu amehukumiwa, anaenda msalabani. Yule bwana alipokumbuka ule ubaya aliofanya, kaenda kurudisha hela zao. Wale watu na wenyewe wakagoma, akasema sisi hayo mambo hayatuhusu kabisa. Aliamua kutupa vile vipande vya fedha ambavyo yeye alitumainia vitampa faida na kwenda kujiua. Manake ule ubaya wake haukumsaidia, uligeuka kuwa maumivu makali kuliko aliyomtendea Yesu. Yaani kama leo nawaza kumwacha Mungu, hauwezi kuelewa kabla hujamwacha Mungu. Muache kwanza. Ile sekunde umeanguka kwenye dhambi ya uzinzi na umefanya zinaa, ile tu unamaliza ile zinaa, hukumu utakayokutana nayo, ile starehe haikumbuki kabisa. Kinachokumbukwa ni maumivu makali ya kumfanyia dhambi Kristo aliyekuokoa, na unakuwa hauna amani kabisa. Jifunze kutenda mema, usijifunze kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema ukirudisha mabaya, inasema mabaya hayataondoka nyumbani mwako, si ndivyo? Kwenye hiyo tulisoma Mithali. Nini tunapaswa kusema? Yaani tunahitaji, mimi nahitaji kuondoa mabaya ya kwangu na wewe unahitaji kuondoa mabaya ya kwako, Ili nyumbani kwako yaje mema, ili kwenye familia yako yaje mema, ili na mimi kwangu yaje mema, na wewe kwako yaje mema. Jifunze kutenda mema, usijifunze kutenda mabaya. Tamani kuwatendea watu mema, usitamani kuwatendea watu mabaya. Tamani kutembea katika mema, usitamani kutembea katika mabaya. Sikiliza, usifurahie mabaya unayomfanyia mwenzako leo, yatakurudia kesho. Haijalishi yeye hawezi kukufanyia, Mungu atainua mtu mwingine wa kumlipia kisasi kwako. Inawezekana wewe mtu akakufanyia fitina leo, wewe mtu akakufanyia mabaya leo. Sikiliza, Mungu atainua mtu wa kukulipia hayo mabaya kesho, sio wewe utakayelipa mabaya. Ndio maana Biblia imeandikwa kisasi ni juu ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atainua mtu wa kukulipia mabaya juu ya huyo mtu. Usilipize kibaya, mlipe aliyo mema, mfanyie aliyo mema, mpaka jiulize huyu ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi nikikufanyia mabaya ukanitukana, haiondoi kwamba nimekufanyia mema, bado nitakuwa nimekufanyia mabaya. Lakini ukinyamaza haimaanishi nimekufanyia mema, bado nitakuwa nimekufanyia mabaya. Tu wewe kutukana ni kwamba unataka ionekane na wewe unaweza. Nyamaza ili ionekane uwezi, ili Mungu akufanyie unaweza. Nenda mbele za Mungu mwambie nirehemu. Nitaenda mbele za Mungu nimwambie Mungu anirehemu. Nijifunze kuwalipa watu mema badala mabaya, na wewe jifunze kuwalipa watu mema badala mabaya. Umeelewa Kiswahili? Nenda mbele za Mungu kaombe toba kama kuna mtu umemshikilia kwenye moyo, au kama wewe umekuwa sehemu ya kusengenya, kuumiza wengine, na hilo mwambie Mungu naomba unirehemu. Nenda mbele za Mungu, omba toba mbele za Mungu, mwambie Mungu nisaidie kulipa mema badala mabaya. Mungu nisaidie na mimi kuachilia wale walionitendea nini mabaya. Na mimi nitaomba kwa ajili yako, na wewe omba kwa ajili yako.
Tuponye afya zetu Baba, na Roho wako Bwana tujaze. Baba yetu uliye mbinguni, twaomba tugange mioyo, utuponye afya zetu.
Mungu, tuko madhabahuni pako Bwana, hatujaja kupoteza muda Mungu, tumekuja kukuabudu Bwana, tumekuja tukusujudie Mungu, tulete na mizigo yetu Bwana, tulete na shida zetu Bwana, tulete na mateso yetu Mungu, tulete Mungu na misiba, tulete na mizigo iliyotulemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Mwambie Mungu, ondoa roho ya ubaya ndani yangu, ondoa roho ya kukasirika ndani yangu, ondoa roho ya ubaya inayokaa ndani yangu. Mwambie Mungu nirehemu, mwambie Mungu nirehemu, nipe amani. Mwambie Mungu akupe amani, mwambie Mungu akupe amani. Wale watu hawakupata amani, wale watu hawakupata amani. Mwambie Mungu nipe amani, nipe amani. Yes.
Mungu, ninamuinua binti mikononi mwako Mungu, ninaomba toba, ninaomba rehema zako Bwana.
Yes, tuko mbele zako.
Mungu turehemu Baba, sawa sana wingi wa rehema zako, usitazame madhaifu yetu, mapungufu yetu.